Msimu wa pili wa movie inaitwa Squid Game. Hii ni tamthilia au series ambayo pia inaonyeshwa kupitia Netflix. Imeweza kuvunja rekodi na kuingia kwenye historia kama show ya kwanza kwenye jukwaa hilo kufikia nafasi ya kwanza katika nchi zote 93 ambako Netflix binafsi inapatikana. Squid Game Season 2 iliyotolewa Disemba 26 mwaka huu 2024, wakati ndo tunaelekea kumaliza, inaonyesha au imeweza kuonyesha mvuto wake duniani kote, jambo ambalo sio rahisi kufanikishwa kwenye ulimwengu wa huduma za mitandaoni. Yani kwa upande wa movie imeweza kuvunja rekodi kwa sababu Netflix inapatikana kwenye nchi 93 mpaka sasa hivi duniani kote, na huko kote Squid Game imeweza kushika nafasi ya kwanza. Lakini hicho sio chanzo ambacho mimi binafsi kimenileta hapa kuzungumzia. Ni chanzo ambacho kimenifanya nije nizungumzie hii movie ya Squid Game au Squid Game series ambayo ni sehemu ya pili, ni kuhusiana na mchungaji mmoja kutoka pale nchini Nigeria anaitwa Harrison Ayintete. Mchungaji huyu kutoka nchini Nigeria, yeye amezungumzia kuhusiana na hii movie ya Squid Game sehemu ya pili, na ni kwamba ina uhusiano na mambo ya kishetani, ina uhusiano na mambo ya kifreemason, kwa sababu kule labda scenario ambazo zinaendelea kule ndo zimefanya huyu mchungaji amekuja kwenye kuelezea watu kwamba bana, hii movie ya Squid Game season 2 si nzuri kwa ajili ya kutazama. Yani usitazame Squid Game sehemu ya pili kwa sababu wanatangaza ushetani. So nikimnukuu anasema, tangazo la utumishi wa umma, tafadhali usitazame msimu wa pili wa Squid Game, ni mtego. Kuna namba 666 iliyofichwa kwenye pazia zote. Wengi kama ni wafuatiliaji wazuri wa haya mambo, sio Freemason, si mambo ya kishetani, tunafahamu ukitajiwa namba 666 ni nini ambacho kinakuja kichwani, umeona, na hii inaaminika ni namba ya kishetani. Sasa akiendelea kuzungumza Harrison au huyu mchungaji Harrison anasema, ukitazama filamu hii jina lako litaondolewa kwenye kitabu cha uzima, wokovu wako na akatoa onyo kabisa, in case kama utatamani kutazama movie hii basi ujue kabisa jina lako litaondolewa kwenye kitabu cha uzima. Na wakati huo huo filamu imetoka kwenye Netflix, sio rahisi, kila mmoja anapambania namna ya kuipata na kuweza kutazama nini ambacho kiliendelea, kwa sababu wengi tulitazama ile Squid Game sehemu ya kwanza, umeona, au season 1 na season 2 imetoka, lakini pia imetoka taarifa rasmi kwamba season 2 au season 3 itatoka 2026. Umeona, wakati hapa tunasubiri tu dakika kadhaa kuingia mwaka 2025. Kwa tunashuhudia kabisa Squid Game namna gani ambavyo imefanya mauzo au imekuwa nafasi ya kwanza katika nchi 93 ambako ndiko huko sasa hivi wengi wanaitazamia huko kupitia Netflix. Sawa. Sasa kuhusiana na mambo ya kishetani na mambo ya yanayoendelea na kidunia na hii movie, mimi sidhani kama nina chochote cha kuongezea binafsi kama mvuvi wa burudani. Lakini pia wewe mwanangu ambao unatazama video hii, nadhani utakuwa na idea yoyote na chochote cha kuongezea kutokana na huyu mchungaji ambapo yeye amesema. Mimi binafsi kitu ambacho nimekitazama kinahusiana na nje ya mipaka ya Mungu. Kuna baadhi ya symbols ambazo nimeziona zinaashiria mambo ya ushoga. Umeona? Kipi ambacho wewe binafsi umekitazama kwenye Squid Game na umeona si kitu chema kabisa? Weka comment yako hapo chini kwenye comment section. Mimi naitwa Mvuvi wa Burudani, Morning himself Mr. Code 133. Always usiache kusubscribe, ku like, comment na kushare wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo mimi naziweka hapa.